Sawa, haya maisha ya China msitofautisha na maisha ya nchi nyingine. Tajiri huyu hapa sasa. Sasa hivi Mr. Goose tunasafirisha mzigo kwa njia yoyote, iwe ya ndege iwe ya maji. Na kama una supply wako, tupigie namba za simu, mtume tuagizie mizigo yote unaotaka duniani. Mr. Goose unaambiaje? Changamka, una hela wewe, tumbo kama kiroba. Changamka.
Ukiweka hela Bongo tunakulipia kwa supplier wako na mzigo wako tunakusafirishia. Hela unapata nusu dakika tu.
Jamani, labda nikwambieni kama mnavyoona na bingwa Mr. Cheni ndio wako wote kwenye kampuni jamani. Kwa hiyo mje, Mr. Goose anasafirisha mzigo kupitia njia ya ndege, njia ya meli. Supply yako mwaje, una shida kutuma hela kufanya nini masaa 24. Sawa jamani, unaambiaje mkuu Cheni?
Yeah, yani hapo unapotaka kutuma hela, kwa mfano unataka kumtumia supplier wako fedha huku, unataka kulipia chochote, tuma katika kampuni yetu ya Mr. Goose, unatuma hela, muda huo huo supplier wako anaenda analipwa, tunakusanyia mizigo yako, tunakusafirishia faster.
Jamani, labda nikwambieni kampuni ni moja tu yenye uaminifu. Nadhani mnatuona tuliosimama hapa. Tumejiamua kujitoa kipaumbele. Ni watu wazito sana kwenye mtandao wa kijamii. Mr. Goose yupo kwa ajili yenu, Mr. Goose yupo kwa ajili yetu. China nzima, Mtanzania wa kwanza anaongoza kwa kutuma hela na kusafirisha mizigo kwa njia ya ndege, kwa njia ya meli. Alionyooka, mwenye umri mdogo, maana kuna mwingine ana kampuni midevu kama mie, midevu kaa Yuda, akati anasukumbiza kwenda kwa Mungu. Huyu bado kabisa, ndio kwanza ana 32. Mr. Goose ndo habari ya mjini China nzima tu Tanzania. Jamani, tumeni hela, tuma mizigo, chochote unachotaka mtoto huyo hapa. Ana nyumba huko, karibuni sana.
Karibuni sana.
Masaa 24. Mengine hayo utakuja kuyajua ndani ya kampuni, hatuna sana kujieleza. Tunajiamini mpaka tumeamua kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii. Sio wewe mwenzangu kurudi nyumbani tinted, hata mchana tinted. Tuko live hapa Wachina kama unavyoona. Tuko masokoni, tunawapokea watu, tunapeleka mizigo kwenye godown, maisha yanaendelea. Kutaka kwa njia ya ndege, kila kitu. Wewe tu unatakaje? Ufike leo au ufike lini? Mr. Goose ndo habari ya mjini. Piga kelele kwa Mr. Goose.